Ndani ya ardhi ya uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma, katikati ya nchi ya Tanzania, makao makuu hapa jijini Dodoma. Leo tutazungumza na Moses Mpunga. Tuko hapa kuelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Dodoma Jiji Football Club maarufu kama Walima Zabibu watakuwa nyumbani weekend hii kualika Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club kwenye uwanja huu wa Jamhuri. Nyuma kule ni mazoezi ya kikosi cha Dodoma Jiji ambayo yanaendelea na tayari umekwisha kuyashuhudia kupitia Ayoma TV. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Karibu nikualike tuzungumze na Moses Mpunga. Yeye ni afisa habari na msemaji wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club. Watuambie wamejiandaaje kwenda kumkabili mnyama mkali wa mwituni. Mechi tatu, magoli 9.9 bila kuruhusu goli lolote. Wao Dodoma Jiji wamejipanga namna gani? Moses Mpunga, vipi kaka?
Aisee, poa, mambo vipi?
Mungu ni mwema.
Kheri.
Mko sawa sawa?
Ah, tuko vizuri.
Dodoma mambo anasemaje?
Dodoma mambo ni fresh kabisa kama unavyoona. Ah, tuko sawa, tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na kila kitu kiko kwenye mstari.
Mmechukuliaje mechi?
Ah, ni mechi ngumu, ni mechi nzuri, ni mechi muhimu. Ukiangalia tumecheza almost michezo mitano. Mchezo mmoja tu tumeucheza nyumbani na haikuwa nyumbani kiuhalisia, ulikuwa ni nyumbani kikanuni, lakini nyumbani ndio hapa machinjioni. Kwa hiyo huu ni mchezo wa kwanza ambao kiuhalisia Dodoma Jiji tunakwenda kucheza nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo ambao wakazi wa Dodoma wanautazama kama mchezo muhimu. Sisi kama Dodoma Jiji tunatazama huu mchezo kama mchezo muhimu sana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tumejiandaa sawasawa kimbinu, tumejiandaa vizuri kimaandalizi. Hata pichi unadhani unaiona pia, kwa sababu na yenyewe pia iko ni jukumu letu. Tunawashukuru bodi ya ligi wamefungua pichi hii na hiki ndicho ambacho tulikuwa tunakisubiri au kukitaka. Naamini ukimuuliza shabiki yoyote wa Simba au kiongozi yoyote wa Simba au mchezaji yoyote wa Simba, hawaupendi huu uwanja, hawautamani huu uwanja kwa sababu moja tu, wanafahamu kabisa kwamba wao wanaitwa mnyama, haya yanaitwa machinjio.
Wewe
Kwa nadhani unafahamu mnyama anapokwenda machinjioni ni nini ambacho kinatokea. Yaani bora wangejiita mboga za majani, anapokwenda machinjioni kidogo inakuwa hakuna kuchinjana. Umeshanielewa? Ingekuwa ni soko sawa, lakini haya ni machinjio na wao wanajiita mnyama. Kwa unaweza ukaona kwamba ni pressure kiasi gani ambayo wanayo. Sisi tuko sawa, hatuna pressure, tutacheza soka safi. Pichi hiyo ni kama Santiago Bernabeu mzee, ukiangalia mwenyewe Jamhuri Stadium, tumezaliwa upya.
hapa Jamhuri. Sasa
Tambua kwamba ni mchezo wa kwanza. Kwa hatutaki kupoteza, hatutaki kujiharibia CV. Yes.
hamna wasiwasi na mnyama ambaye mechi tatu zote amecheza vizuri kushambulia, na kumbukumbu karibu ni jana tu amecheza dhidi ya Azam FC, mpira mwingi na magoli mengi
Hawakutana na timu ngumu. Yani hawakutana especially kwa mchezo uliopita.
kwenye mechi zote tatu. Ule wa jana dhidi ya Azam,
Yes, haikuwa mechi ngumu, haikuwa mechi ngumu.
yaani Azam sio wagumu.
Hapana, hamna timu.
Mnachukuliaje?
Yani hakukuwa na mechi ngumu shehe wangu. Mechi ngumu ni kesho, ni Jumapili. Mechi ngumu mnyama anakwenda kukutana nayo toka ameanza ligi msimu huu ni mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji.
Cheza mpaka kombe la shirikisho mnyama,
Sasa si shirikisho huko shehe, tunazungumzia mechi hii ya Jumapili, Ligi Kuu Tanzania Bara.
ligi kuu hiyo,
Ngoja nikwambie kitu. Mtu anaweza akawa mbaya sana kwenye michuano ya kimataifa, akija nyumbani mambo huwaga yanabadilika. Sijui unaelewa vizuri. Uliona ndugu zetu wengine mechi ya juzi hapo kwa Mwaisa. Nadhani uliona. Yaani unatoka point A unakwenda point B, watu wanasema ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu baba.
nyanda za juu kusini.
Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo usifananishe vitu hivyo. Mimi nadhani waje, kwa sababu naamini hii pitch wanaijua.
Kwa mko tayari kualika mnyama sasa hivi?
Tuko hata sasa baba, yani hata saizi Palingi waje hapo, tunawatandika mapema sana.
Eh bwana, Simba hii ya Fadlu Davids
E bwana, unamjua Mecky Maxime?
na mwelewa vizuri
Wakuje, sijui unaelewa vizuri. Wanamjua Anderson Solomoni Kimweli, Mshishi,
Mshishi Anderson vipi?
Salama tukwema.
mwandamizi.
Mambo mazuri.
Salama.
Hapa mnyama anakuja Anderson.
Hakuna shida, mwache aje.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi wote. Sisi tuna timu nzuri na wao pia wana timu nzuri.
Anderson.
Hatuna shaka, sasa shaka nini?
Umeona pointi
Tuna miguu miwili tunacheza vizuri.
Tunashiriki ligi moja shekhe wangu,
9 sasa hivi.
Eh?
11 11.
Pointi 9 sasa hivi.
Hakuna shida, sisi tuna pointi 6.
Na nyinyi mna pointi 6.
Eh.
Lakini kwenye mitano
Sawa, hakuna shida. Je, kama tunachukua na sisi tunapata hiyo?
Tunasogea.
mnazitaka hizi.
Sana tena.
Basi kaendelee. Achana naye, utamchosha bwana, ana kazi kubwa sana wewe ya kumuua mnyama Jumapili.
Anderson.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Mnaonekana kujiamini sana.
Tuko nyumbani shekhe. Wewe ushakuwa na wasiwasi ukiwa nyumbani?
Wasiwasi nini kwako kabisa?
Wewe ndio unajua panga unaficha wapi?
Hata panga unapoficha unajua.
Wewe ndio unajua bastola unaficha wapi? Wewe ndio unajua mchele unakaa wapi? Kwa hiyo na hapa ndo machinjioni. AK yetu machinjio, AK yao mnyama. Mnyama akija machinjioni mapema. Baba.
Yale anakusikia tu hivi.
Baba, unajua harufu ya ndafu Jumapili na glasi ya wine baridi Unachoma nyama ya kuchoma ndafu.
Jibu hiyo.
Ndafu inakuja.
Kuna ndafu Jumapili
Ndafu inakuja. Tumeshaandaa glass za wine, ndafu inakuja hapo.
kwanza itakuwa jioni jioni saa 12.
Baba kutoka hapo.
Ina shughuli hiyo saa 12 jioni.
Baba humu tu, humu tu. Mapema.
Tuambie namna ambavyo kikosi kuanzia wachezaji, msikia Anderson hapa ni wachezaji ambao wanaonekana morali yao iko juu.
Yeah.
Tuambie namna ambavyo tayari ninyi kama uongozi na wachezaji mmekushaanza kuona namna gani ambavyo mnatengeneza mbinu za kwenda kupata alama tatu kwenye mchezo.
Kwanza tumewajengea uwezo. Tunacheza 11 11. Wana miguu miwili, hawa wana miguu miwili, wana kichwa kimoja, hawa wana kichwa kimoja. Kwa hiyo tumewajengea kwanza kujiamini, ujasiri. Tuna wachezaji wenye uzoefu sana. Unamzungumzia Lusajo, unamzungumzia Ajibu, unamzungumzia Onyango Joash, unamzungumzia Idi Kipagwile, unamzungumzia Mtenje Albano, sijui unamzungumzia golikipa Ngeleka, unamzungumzia Mudi Kala, unazungumzia kina Salmin Oza, wachezaji ambao wanaifahamu vizuri ligi ya Tanzania. Nadhani kwa kikosi hiki cha Simba na sisi wenye uzoefu zaidi wa ligi ni sisi.
Unasema?
Wachezaji wao wengi ni wageni, sio wanaelewa vizuri. Kwa hiyo hata kuja kwenye uzoefu, sisi tuna uzoefu zaidi kuliko wao, lakini pia tunaijua hii pitch vizuri kuliko wao. Kwa hiyo waje, tutawakaribisha vizuri. Mgeni anakuja, cha kwanza ni kumkaribisha. Baada ya hapo tunafanya ambacho kinatupasa kukifanya mapema sana.
Utajua namna ya kumfanya mgeni. Mechi kutoka kucheza nyumbani kwenye mechi kadhaa zilizopita kuna namna imewaathiri.
Of course imetuathiri japo imetujenga sana. Sometimes pia kuna kubweteka, lakini sisi imetujenga. Ukiangalia vizuri tumecheza michezo mitano migumu away. Minne. Mnaweza kusema ni mitano kwa sababu yote tumecheza nje ya Jamhuri. Michezo mitano migumu, tumetoka kucheza dhidi ya Mashujaa, tukaenda Pamba, tukaja Namungo, tukacheza na Fountain Gate, tukacheza na Prison. Kwenye hiyo michezo yote ni michezo migumu. Kwa msimu huu ni klabu ambazo zimejipanga, zinacheza mpira mzuri, lakini tumebahatika kupata alama 6. Sasa tunarudi hapa kwenye machinjio. Nadhani vilabu vingi vinasikitika na vinaweza vikawa vina kimoyomoyo vina ilaani na kutupia lawama kubwa sana kwa bodi ya ligi, kwa nini mmefungulia machinjio sehemu ambayo huwa tunawachinja bila huruma.
Yaani baada ya Jumapili kuna watu watalalamika bodi ya ligi.
Wameshalalamika juzi, yani wameshalalamika kwamba kwa nini mmefungua huu uwanja? Huu uwanja si hatuupendi. Huu uwanja sisi unatuumiza. Sijui unanielewa vizuri. Kwa malalamiko hata kama hawasemi waziwazi, lakini moyoni wanajua, wanafahamu. Hapajawahi kuwa sehemu rahisi hapa, ni sehemu ngumu sana.
Msimu uliopita mechi za kwenu nyinyi na Simba zote zilikuwa ngumu na bahati mbaya kwenu pia haikuwa mechi nzuri kwa upande wenu.
Unaizungumzia Dodoma Jiji ambayo ilikuwa ina wachezaji wasiozidi 4 wa kimataifa. Sasa hizi unazungumzia kikosi ambacho kina almost wachezaji 11 wa kimataifa. Unazungumzia klabu ambayo imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Unazungumzia timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo unazungumzia vitu viwili tofauti hapo. Dodoma Jiji ile na hii ni tofauti kabisa. Usichanganye hivi vitu viwili, shehe wangu.
Sichanganye kabisa. Kule nako kuna kina Leonel Ateba.
Usichanganye ndugu yangu. Sasa hao ni wao wa huko na mimi huku nina kina Lusajo Mwaikenda.
Hao wengine hatari.
Hatari baba. Yaani hiyo ni hatari. Goli hili wanaweka vitu mapema sana.
Na semaji nimeona kuna muda ameandika amesema ni ngumu sana kumchagua mchezaji bora ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu wote wanaonekana wako bora. Nyie haiwasumbui.
Mbwembwe mbwembwe hizo, kama akasema hivyo ni mbwembwe, ni mbwembwe.
Amejalia na mbwembwe.
Yani mbwembwe zinakuwa zimezidi. Yes, of course. Hata sisi kwetu iko hivyo hivyo, ni ngumu kwa sababu kila mtu anacheza vizuri. Unajua, na haya mambo huwa pia yanategemea na mechi. Tunasema kila mechi ina approach yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye amesema, of course kwa mchezo uliopita wamecheza vizuri, tumeona. Tu tuweke mambo mengine pembeni. Azam kacheza vizuri, Simba kacheza vizuri, matokeo yakawa kama yalivyokuwa. Sisi pia tutacheza vizuri sana na naamini tuzo ya mchezaji bora siku ya Jumapili inatoka Dodoma Jiji Football Club. Nikutajie ni nani?
Niambie.
Utamuona baada ya mchezo.
Au ndio ile kwamba kila mmoja atacheza vizuri, kamati itakuwa na shida yenyewe.
Kama tutaisumbua, tutaisumbua.
Itateseka kamati.
Hapajawahi kuwa rahisi hapa. Yes, hapajawahi kuwa rahisi.
Waambie sasa wakazi wa Dodoma na mashabiki wote wa soka walio jirani na mkoa wa Dodoma ambao wanataraji kuja Jumapili, maandalizi yako namna gani ninyi kama wenyeji?
Kwanza tunawaalika sana kwenye jogging yetu siku ya kesho Jumamosi saa 12 alfajiri pale tutaanzia katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Waje pale kwa wingi, tukimbie pamoja, tuweke miili yetu safi, tuweke miili yetu sawa, wanunue jezi za Dodoma Jiji kwa wingi, tunawakaribisha sana. Kuna vilabu havina amani kwenye kuna mashabiki hawana amani kwenye vilabu vyao. Dodoma Jiji ndio kimbilio. Wanaweza wakaja wakavaa jezi.
Watu hawaishi kwa raha.
Kuna watu hawana Amani na vilabu vyao. Tunawakaribisha waje hapa wapate utamu wa wine ya zabibu. Kwa hiyo waje kwa wingi siku ya Jumapili, wajae, milango itakuwa wazi kuanzia saa 6 mchana, waje kwa wingi mapema kabisa, wasipate ule usumbufu wa magetini na vitu vingine kama hivyo, waje kushuhudia kabumbu safi.
Nami nikushukuru sana Moses.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, ni Moses Mpunga huyo, msemaji na afisa habari wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club ambao wenyewe Jumapili wanakwenda kumwalika Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba Seshindika mkali wa mawindo, ambaye mawindo yake mara ya mwisho yametokea pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex baina yake dhidi ya Azam FC. Wao kamikati wa jiji la Dar es Salaam wakakutana na kipigo cha magoli 2-0. Dodoma wanasema hapa ni machinjioni, na mnyama muda wowote anapokwenda machinjioni inafahamika anakwenda kukutana na nini humu. Tunaitwa Alhaji Zuberi Mputa. Salamu alaikum.